Lakini jambo la pili, wa min asbabi talaqi, na miongoni mwa sababu zinazopelekea kutoka talaka ndani ya nyumba, dhaafu dakhli almadiyi lilusrati, ni kipato cha chini cha kutosheleza mapato ya familia. Na hili ni jambo zito sana. Ni kile kiasi cha chini, ni ule uwezo wa chini wa mwanamume wa kuweza kuisimamia ile familia yake kifedha. Hii ni miongoni mwa sababu. Fakad yakunu zawju kasulan la ya'malu, wakati mwingine huenda yule mume mwenyewe akawa ni mvivu, hataki kufanya kazi. Shekhe, kuna baadhi ya wanaume tupo hivyo shekhe, tumezoea kulishwa, tumezoea dezo, tumezoea vitu vya rahisi. Yaani mwanamke ndiyo ashughulike, afanye biashara zake ndogo ndogo, wewe umekaa umenyoosha miguu, kazi ni kuangalia TV. Mwanamke yule ndiye akulishe wewe na awalishe wanao. Na wanaume wa aina hii wapo wengi sana. Au la yasa fi ziyadati dakhlihi, au mwanamume ambaye haendi mbio katika kuongeza lile pato lake la kuikidhi mahitaji ya familia yake, hata yaquma ahlu zawjati bilinfaqi alaiha, mpaka inafikia mahala wale watu wa binti wa mke ndio wanamsimamia binti yao kama yule katika kumlisha, wa ala auladiha, na vile vile wanasimamia mahitaji ya watoto wake mwanamke yule. Wa hadha arun wa ithmun, na hii ni aibu na madhambi. Yahmiluhu zawju fi raqabatihi, anayoibeba huyu mwanamume katika shingo yake. Hina dayaa man yaulu lihisabi rafahiyatihi, pindi alipopoteza mahisabu na majukumu ya kuisimamia familia yake. Hii ni aibu kwa mwanamume shekhe. Yaani we mwanamume unakaa unalipiwa nyumba na watu wa mke wako shekhe, subhanallah. Mke wako analishwa na watu wake, watoto wako wanalishwa na watu wake. Yaani we kazi yako shekhe wangu ni kuingia pale ukute kimeiva, unapiga goti mtoto wa kiume, unakula, baada ya kushiba unatafuta kitanda unalala. Wewe ni mwanamume au gumegume? Shekhe, hata wivu huna? Basi wivu huna shekhe. Umetoka nyumbani hukuacha hata shilingi, ndugu yangu. Wakuta pale kumepikwa pilau, nyama zimezagaa. Yaani kweli we ni mwanamume kamili, unapinda mgongo, unapiga goti, unakaa, unakula, unamaliza, alhamdulillah, bwege nazi we. Mume wa aina hii hapa hapana ndoa, hii ndoa itavunjika, kwa sababu huyu mwanamke atajenga kiasi kikubwa sana dharau kwako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kafa bilmar'i ithma, imetosha kwa mtu kutenda dhambi, an yahbisa amman yamliku qutahu, kuzuia kumlisha yule ambaye ni milki yake, kumsimamia yule ambaye yeye ndiyo jukumu lake kumsimamia. Imetosha shekhe kuwa ni dhambi kushindwa kusimamia majukumu yako kama haya shekhe. Wallahi inasikitisha sana shekhe, tunapata kesi nyingi za wanaume wa aina hii shekhe. Inakuwa ni mtihani. Mtu unamuita shekhe, unampa mwongozo, unampa mawaidha, unamwambia ndugu yangu, ili suala halipo hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndio wasimamizi wa hawa wanawake. Sasa ikiwa leo mwanamke kageuka ndani ya nyumba tena kukufichia aibu, anaona haya kwenye familia yake kwenda kuomba msaada, anafanya biashara ndogo ndogo shekhe, Anawalisha wanao, anakulisha wewe bwegenazi, na vile vile analipa nyumba. Wewe unakaa unajisifu mbele ya wanaume wenzako ukisema alhamdulillah shekhe, wallahi nimepata mwanamke shekhe, mcha Mungu shekhe, wallahi ananihurumia. Wewe shekhe. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 996. Wakad yakunu albala'u min azawjati, na wakati mwingine mtihani na haya matatizo yanaweza kuwa ni ya huyu mwanamke mwenyewe. Kivipi? Fatakunu mutatalibatan, mwanamke huyu ana mahitaji makubwa shekh, la yasuddu ainaha shay'un, jicho lake haliwezi kuzuia chochote linapoangalia. Tandhuru ila infaqi ghairiha minan nisa, anaangalia yale matumizi wanaofanyiwa wanawake wenzake na waume zao. Faturidu mithlahunna, na yeye pia anataka afanyiwe kama wao. Huoni balaa sasa hii? Ukipata mwanamke wa aina hii umekwisha. Mwanamke ambaye una kijitivi chako cha ajabu ajabu ndani ya nyumba kwa kiasi chako unachopata, akatoka kwenda kwa jirani kusalimia shekhe, akifika anakuta mzinga wa TV. Sasa balaa linakuja wapi? Wewe na yule ambaye ni mume wa rafiki yake mnafanya kazi moja na ofisi moja pengine, afwan. Shekhe, hapo patazuka balaa. Hivi we mume wangu wajua TV kweli? Kwa nini mke wangu mbona niambia maneno kama haya? Wajua TV? Ndiyo najua TV. TV si hapa. Hii TV hii. Hii si TV. Yule rafiki yako wallahi kamnunulia mke wake TV. Yaani nilitamani kuingia ndani ya ile TV. Shekhe, ukipata mwanamke wa aina hii ndani ya nyumba, una msiba wa hali ya juu sana ndugu yangu. Sasa kuna mwanamke ambaye kila anachokiona kwa rafiki yake, kwa jamaa yake kafanyiwa na mumewe, yeye anahitaji afanyiwe jambo kama lile. Wazauju la yakdiru ala talbiyati talabatiha, na mume hana uwezo wa kukidhi mahitaji anayoyataka mke wake. Fayaqa'u shiqaqu almuaddiya ila alfiraqi, hapo itatokea mipasuko itakayopelekea watu wawili hawa kuachana na kutengana. Na haya masala tushayaona shekh. Binti amekwenda kwao kwenda kushtakia shida za mumewe. Wallahi sisi twala mara mbili tu, asubuhi na usiku peke yake. Mchana huwa hakuna kitu mamaangu. Sasa sikiliza ushauri unaotoka kwa mama huo. Hivi we yule fukara na masikini atakupeleka wapi? Wasia unaanza sasa na ushauri eh? Fukara yule masikini atakupeleka wapi mwanangu? Ninachokuomba kama utanisikiliza, omba talaka. Wanaume wapo wengi wa kuoa, watakuja wakuoe. Haya, niambie, kuna ndoa hapo ama kuna ndoana? Tayari kwenye nyumba yao kule asharuhusiwa kuomba talaka. Kwa hiyo itakuwa ndani ya nyumba saa zote nyimbo ni talaka. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiq, na atoe yule mwanamume kwenye nyumba yake, dhu sa'atin min sa'ati, yule mwenye nafasi kadiri ya nafasi yake. Ikiwa wewe una uwezo wa kifedha, usiikhini familia yako, ilishe chakula kizuri, ipe mandhari nzuri mke wako kama yule pamoja na wanao. Waman qudira alaihi rizqu, na yule ambaye riziki yake ambayo ni finyo kafanyiwa na Allah ni ndogo, faliyunfiq, basi na atoe kwenye ile familia yake, mimma atahu Allahu, kutokamana na kile Allah alichompa mwanamume huyo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hawezi kuikalifisha nafsi, hawezi kuipa uzito nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi. Mwanamke anatakiwa avumilie kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi shekhe. Ni wangapi ambao wamevumilia, wamepitia dhiki na tabu, leo wapo na maisha mazuri kwenye ndoa zao. Lakini leo dhiki na tabu kidogo shekhe, imekuwa mtihani ndani ya nyumba. Inafikia mahala wewe si mwanamume, wewe ni mwanamume suruale tu. Mimi nataka unipe talaka wakanioe wenzako ambao wenye sifa ya wanaume. Shekhe, mwanamke yule kaidai talaka kwa vishindo, anaachwa tena. Baada ya kuachwa, Allah huwa anampa mtihani, kile anachokikusudia hakipati. Atakwenda akakae kipindi kirefu bila ya kuolewa shekhe. Baada yake anafikia mahala anakata tamaa, atakayetokea fabiha wa ni'ma, anaolewa, anakwenda kwenye maisha ya dhiki ya tabu kushinda ya mume wa awali. Sasa huwa anatamani kurudi, lakini tena yashamwagika, hayazoleki. Kaangalie Suratu Talaki aya nambari 7. Walwajibu ala alazwaj, ulazima uliopo kwa sisi wanaume shekh, tawfiru nafaqati lizaujat bima yastati'un, ni kutoa yale matumizi yao ndani ya nyumba kadiri watakavyowezeshwa na Allah jalla fi'ula. Kama yajibu ala zaujati ridha, kama inavyotakiwa na kulazimika hawa wanawake waweze kuridhia bima qasama Allahu lahunna min alazwaj, kwa kile ambacho Allah amekigawa kwa waume zao kutokamana na yale mapato waliokuwa nayo. Wanawake wawe na subra kwenye ndoa zao. Hiyo ni sababu ya pili.